Simba.
Mimi ni Simba.
Mmeshapigwa moja.
Tumeshapigwa moja.
Unajisikiaje mpaka sasa hivi?
Mimi na amani hata tukifungwa. Ila siwezi nikahama ndani ya Simba.
Wewe unalisemeaje? Kwa sababu mmepigwa mechi tatu zote na hii ni ligi kuu, lakini bado unaonekana una nguvu kabisa kuweza kushabikia timu yako.
Sina wasiwasi na timu yangu. Sina wasiwasi na timu yangu.
Okay, wewe unawaambiaje wana Simba wenzako?
Mimi ninachokiamini tunajua tu bado tuko vizuri.
Wakati mmepigwa sisi
Haina shida. Haina shida. Kupigwa sio tatizo.
Kuna wenzio wanalia wanatoka machozi.
Haina shida, najua tu tunatoboa tu.
Okay, asante sana bro.
Hamna shida.
Mtazamaji wa Simamia TV, kama unavyoona mechi imeisha na hii ni 1-0. Mtazamaji wa Simamia TV, kama unavyoona hapa ni 1-0. Mechi imeisha lakini bado huyu ni mwana Simba. Bro, mambo vipi?
Hawezi kubali, hawezi.
Tuongee basi kidogo.
Naam.
Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Wewe ni timu gani kwanza?
Mimi timu ya Yanga.
Nipe tano kwanza. Uko vizuri, unasemeaje watu kupigwa siku ya leo?
Simba ya leo kuonekana kwa mmepigwa. Yaani hiyo ni dhahiri kwamba kombe hawana sasa hivi.
Hawana.
Hawana.
Wewe umejisikiaje?
Mimi najisikia furaha sana.
Kwa sababu wewe ni mpinzani.
Ndiyo maana yake.
Unaambiaje wana Simba kwa sababu
Simba nawaambia watulie kwanza na bado. Watulie.
Kuwapa moyo kidogo.
Watulie, bado hawajakutana na Jangwani.
Okay, bro, mambo vipi?
Safi.
Wewe ni timu gani?
Simba.
Simba. Mbona haulii, hauna machozi afu mmepigwa mechi tatu zote, inakuwaje?
Kawaida tu.
Kawaida. Haujisikii kuumia?
Ni vya kawaida tu.
Hauwezi kuhama timu kweli?
Hapana.
Unawaambiaje wana Simba wenzako ambao wamevunjika moyo kwa mechi ya leo?
Tunawapa pole tu, tukavumilia tu.
Kweli? Ushauri mwingine?
Ushauri ni kwamba tukae hivyo hivyo, tushikane moyoni basi tu. Hakuna kinachofuata.
Na viongozi wako wa timu ya Simba unawaambiaje?
Jana nawaambia yani kama tumepigwa, ila kama tuliopigwa hakuna kiwango kinachotuzidi. Sema tu ni kitu ambayo kinachotuangukia tu.
Uko vizuri sana bro, ni mtu ambaye una msimamo kwa timu ambayo unaiamini
sana, 100 kwa 100.
Haya, asante
sana. Asante.
Ni hali ya kukosa na kupata wakati wa michezo, haya yote yanaweza kutokea. Ilikuwa ni mtanange wa Simba Sports Club pamoja na Kagera Sugar, ambapo Kagera Sugar wameondoka na bao 1-0, ambapo Simba Sports Club wamepoteza kabisa. Ulikuwa nami Aunty Julia, lakini nyuma ya kamera yupo Uncle G na Mwafrika. Tuendelee kuwa pamoja.